Amina. Amina.
Haleluya!
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wacha tushukuru. Baba, nasema ni asante, asante kwa vipindi vyote. Imefika wakati nasimama mbele ya watoto wako.
Ndio Yesu.
Yesu, ninanyenyekea ili ukapate kuniinua. Wacha nitakapokuwa naongea nao, hekima yako ikazidi ndani yangu.
Ndio Bwana.
Nabariki neno lako kwa jina lako, na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini.
Yes. Amen.
Amen. Keti tu, keti tu. Wapendwa, ni wakati mwema ambapo naenda tu kugusia mambo machache, alafu kuna mtu anamalizia nyuma yangu, si ni sawa? Kuna mtu anakuja kumalizia. Haleluya! Katika dunia hii adui yetu wa kwanza ni mdomo wetu, si ni sawa? Huyo ndio adui wa kwanza. Mara nyingi kile unachoongea kwa mdomo wako ndiyo inakuletea shida. Haleluya! Kwa hivyo adui wa kwanza ni nini? Ni mdomo. Ndiyo maana tumepewa mdomo mmoja tu na tukapewa mashikio mawili na pua mbili, ili uweze kusikia zaidi, unuse zaidi, lakini useme machache. Kama we ni wa kusema machache, hakuna wakati wala siku wala saa utapatikana na shida. Haleluya! Lakini mara nyingi adui yako ni mdomo wako, kile unachoongea. Haleluya! Nimesimama mbele yenu nikitaka kuzungumzia habari za Hezekia kwa njia tofauti. Hiyo ni kitabu cha Isaya 38, ukianza pale penyewe, na pia inachanganywa na Isaya 39. Adui wa mwanadamu mara nyingi ni kinywa chake. Haleluya! Jifunze kunena machache na usipende kuongea watu wakusikie, ongea ukifundisha. Haleluya!
Amina.
Lakini ukiongea kujipendekeza, ukiongea kwa ajili ya watu wakusikie, mara nyingi hasara itakuwa kwako. Haleluya!
Amina.
Kitabu cha Hezekia 38, kitabu cha Isaya 38 inazungumzia kuhusu Hezekia. Hezekia alikuwa ni mgonjwa na akaangalia ukuta. Alipoangalia ukuta akalia sana, akamwambia Bwana, nimekutumikia Yesu, nimekutumikia Baba, naomba uniongeze siku. Haleluya, niongeze siku nitengeneze na nyumba yangu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Nabii alikuwa ni Isaya wakati huo. Hezekia ni mgonjwa, akatumwa nabii Isaya akamwambia kwamba kwa kilio chako Mungu amekuongezea 15 years. Si ni sawa sawa?
Amina.
Akaongezwa miaka 15 ya kutengeneza nyumba yake. Hii miaka 15 aliyoongezwa Hezekia, watu wengi wanachukulia kwamba ilikuwa ni mizuri, lakini kama umesoma Biblia vizuri, hiyo miaka haikuwa mizuri. Haleluya!
Amina.
Katika hiyo miaka 15 Hezekia alizaa mtoto mmoja ambaye anaitwa Manase aliyekuja kutawala vibaya zaidi. Hiyo sasa ni story hiyo hiyo, lakini katika Wafalme wa Pili 21, the same story. Manase alikuwa mfalme mbaya sana aliyeangalia bao na kutazama ramli na kwenda kwa roho za utambuzi. Hiyo ni Samueli, Wafalme wa Pili 21 mstari wa 6 ndiyo mtoto wa Hezekia anatajwa pale. Haleluya!
Amina.
Ambaye ni Manase, yaani alikuwa mfalme aliyemwacha Mungu na akaingilia mambo yake mwenyewe. Haleluya!
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini mimi sijasoma kitabu cha Wafalme wa Pili 21, ninasoma Isaya 38. Haleluya!
Amina.
Alipoongezwa miaka Hezekia akaambiwa sasa chukua miaka 15 utengeneze na nyumba yako. Haleluya!
Amina.
Kipindi hicho hakikuwa kipindi cha raha. Na kumbe baada ya Hezekia kuongezwa miaka 15 alipona akaishi tena vizuri. Haleluya! Sasa nataka unisomee hapo Isaya 39:1. Baada ya Hezekia kupona, aliita watu, mfalme ambaye anaitwa sijui Benadadi hapo, Benadadi alikuja hapo.
Dani.
Hebu soma mtumishi, 39:1.
Kitabu ni cha Isaya 39 mstari ule wa kwanza.
Ehe, Ehe,
Wakati huo Merodaki Baladani mwana wa Baladani mfalme wa Babeli alipeleka barua na zawadi kwa Hezekia, kwa maana
ndiyo, ehe, ndiyo, yes, ndiyo, ehe. Alipeleka barua na zawadi, ehe, kwa Hezekia.
ndiyo kwa Hezekia, kwa maana alipata habari kwamba amekuwa hawezi na kwamba amepona.
Yes, ndiyo, yes, ehe, yes.
Mbili. Hezekia akawafurahia, akamwonyesha nyumba yake yenye vitu vyake vya thamani,
Huyu mfalme alipotuma ujumbe wake akapokelewa vizuri na Hezekia, lakini Hezekia hakunyamaza. Aliwaingiza ndani ya ufalme wake, akawaonyesha vitu vya chumbani mwake,
fedha na dhahabu na manukato na marihamu ya thamani
fedha na dhahabu na manukato na marhamu ya thamani.
na nyumba yote yenye silaha zake za vita
Akawapeleka akawaonyesha mpaka nyumba yote yenye silaha zake za vita
na vitu vyote
na vitu vyote
vilivyoonekana katika hazina zake.
vilivyoonekana katika hazina yake. Ehe.
Hapakuwa na kitu nyumbani mwake wala katika ufalme wake asichowaonyesha.
Hapakuwa na kitu katika nyumba yake wala katika ufalme wake ambayo Hezekia hakukionyesha. Yaani aliweka vitu vyote wazi. Ehe, twende mtumishi.
Tatu.
Tatu.
Ndipo Isaya nabii
Sasa nabii anamfuata Isaya kidogo.
akamwendea.
Hezekia ashaonyesha uchi wake wote, mpaka zana za vita, mpaka vyombo vya kwake nyumbani, akawatembeza wale watu. Lakini sasa nabii Isaya anakuja kumuuliza Hezekia, wale watu walikuja vipi? Hebu twende mtumishi.
Tatu.
Yes.
Ndipo Isaya nabii
Ndipo Isaya nabii
akamwendea mfalme Hezekia
akamwendea mfalme Hezekia akamwambia,
akamwambia, watu hawa walisema nini?
watu hawa niliyosikia wamekuja kukuona baada ya wewe kuwa mgonjwa, watu hawa wamesema nini? Ehe.
Nao wametoka wapi kuja kwako?
Nao wametoka wapi kuja kwako? Ehe.
Hezekia akasema,
Hezekia akasema,
wametoka katika nchi iliyo mbali,
wametoka katika nchi iliyo mbali,
wakaja kwangu toka Babeli.
wakaja kwangu kutoka Babeli.
Ine.
Ine.
Ndipo akasema,
Ndipo akasema,
Wameona nini katika nyumba yako?
Wameona nini katika nyumba yako?
Hezekia akajibu,
Hezekia akajibu,
wameviona vitu vyote vilivyomo nyumbani mwangu.
Wameona vitu vyote vilivyomo nyumbani mwangu.
Hapana kitu katika hazina yangu
Hapana kitu katika hazina yangu ambayo sikuwaonyesha.
nisipowaonyesha
Haleluya!
Amina.
Ndiyo, twende mtumishi.
5. Ndipo Isaya akamwambia Hezekia,
Ndipo Isaya akamwambia Hezekia, basi
basi lisikie neno la Bwana wa majeshi.
Lisikie neno la Bwana. Bwana ana neno juu ya kitendo cha Hezekia.
6.
Lisikie neno la Bwana.
Tazama, siku zinakuja ambazo vitu vyote
Tazama, siku zinakuja ambazo vitu vyote vilivyomo nyumbani mwako
vilivyomo nyumbani mwako na hivyo vilivyowekwa akiba
na hivyo vilivyowekwa akiba na baba zako hata leo
na baba zako hata leo vitachukuliwa mpaka Babeli.
vitachukuliwa mpaka Babeli.
Hapana kitu chochote kitakachosalia, asema Bwana.
Hapana kitu chochote kitakachosalia, asema Bwana. Tulia tu, ni stori fupi tu, nataka nieleze. Kuna mnenaji anakuja kuongea kidogo. Hezekia alipopona, huyo mfalme Benhadadi huyo akaandika barua akasema, nataka nije nikutembelee. Ni mfalme kutoka Babeli. Alipokuja Hezekia hakufunga mdomo. Hezekia aliwaonyesha na kuwaeleza vitu vyake vyote. Hii ni nyumba yangu, hii ni store ya vita, hii ni marhamu, yaani aliongea, alifungua mdomo akaonyesha hazina yake yote mpaka zana za vita. Nina bunduki kadhaa, nina silaha, nina kumbe jamaa wanamsoma tu. Akaonyesha kila kitu, akawaeleza vitu vyake vyote. Kumbe wale jamaa kutoka Babeli hawakuja kwa uzuri, walikuja kuchunguza huyu mfalme ana zana gani za vita na tutampiga vipi siku zijazo, tubebe hivi vitu vyote tupeleke wapi? Babeli. Mpendwa, umeketi hapa, wakati unaongea na rafiki zako, usiongee yote, usitumie mdomo kuongea mambo yote. Ni lazima uwe na akiba ya hazina zako. Alionyesha mpaka fedha zake, mpaka yani aliwatembeza wale wageni katika ufalme wote. Wale jamaa wakaondoka, washaona kila kitu na wameambiwa kila kitu. Haleluya! Hivi ndivyo tunavyofanya. Tukipata marafiki hatuna siri, tunamwaga kila kitu, kila kitu. Unajua mimi mke wangu ni hivi, unajua mimi mume wangu ni hivi, unajua mimi niko na ng'ombe kadhaa, unajua nini, unajua yani niko na mashamba ya nini? Huyu naye mwambie huenda ikawa ametoka Babeli bwana. Huyu naye mwambie hayo yote ametoka Babeli, naye atakuja kuchukua vitu vyote aende navyo. Katika maisha tunayoishi, usizoee kuropokwa, usizoee kuwa kimbelembele, usitumie mdomo wako vibaya. Nimekwambia jambo moja tu, ya kwamba adui wa mwanadamu wa kwanza ni mdomo wake. Mdomo ndio utataja niko na milioni 2, niko na 5,000, niko na magari 7. Adui yako wa kwanza ni nani? Mdomo wa na ni mmoja tu, lakini ulisema kila kitu. Hezekia akaonyeshana, twende kwa store ya vita, twende kwa gala langu, mimi niko na chakula kula miaka 5, mimi niko na nini. Anawatembeza watu ambao wametoka Babeli, na ndivyo wewe unavyoongea na watu wa Babeli. Mume wangu, mume wangu ni hivi, mume wangu ni hivi, ananipenda, ananipa nini, mke wangu ni hivi. Yani watu, yani unaongea hauna si kumbe unamwambia nani? Babeli. Yeye unapomwambia anakuzunguka. Hata hapa ndani ya kanisa ongea sana tu, kumbuka huyo naye mwambia ni Babeli.
Mkimaliza kuongea imefika.
Mefika.
Imefika tayari. Unaongea na Babeli. Haleluya.
Amina.
Adui wa mtu ni nani? Mdomo wake.
Wake.
Hezekia angenyamaza, awakaribishe tu kwenye bustani, kuleni wageni wangu, mkishamaliza mtaonyeshwa mahali pa kulala. Kulala naye wakalale na usiku wajui wamelala wapi, wapelekwe boma lingine huko, wakiletwa asubuhi wanywe chai waende zao. Yeye aliwazungusha Bwana katika himaya yote. Hapa kwangu, unajua hii ni mlango wa siri, watu maadui wakija na wafungulia huku huku, ndio tunawapiga nayo. Unawaonyesha hao ndio maadui. Haleluya! Hao ndio maadui, na anayekuuza ni nani? Ni mdomo. Unataka kuonekana. Haleluya! Biblia inasema Isaya nabii akamwendea Hezekia akamwambia, Hezekia, wewe nimesikia kuna watu wamekuja hapa, kuna watu wamekuwa hapa. Hao watu wamesema nini? Sema hao wamekuja tu kunitembelea kutoka nchi ya mbali, lakini nimewaonyesha kila kitu katika ufalme wa Nabii akamwambia sasa, sikiza neno la Bwana wewe. Neno la Bwana linasema hivi, hawa jamaa watarudi miaka ijayo na watabeba kila kitu. Hilo ni neno la Bwana, maana Bwana amekasirika na mdomo wa Hezekia. Ameponywa ugonjwa, badala ya kutulia anaongea kila kitu. Haleluya! Ndiyo tulivyo wanadamu, kuwa na kipimo cha kuongea. Usiongee mambo yako yote. Yule unayeongea naye ni Babeli, atakupiga na chini. Haleluya!
Amina.
Juzi nikawa nasikiza stori moja hapa. Kuna mtu mmoja kutoka Tanzania, ametoka nchi jirani ya Tanzania, ni kama mganga, ni kama ni mtu wa Mazingaombwe, yuko hapa Mombasa, Mwembe Tayari hapo. Ukitembea pia uchunge, inaweza kutokea kweli wewe. Akikusalimia hivi, sehemu yako ya siri iko absent, ashaenda naye. Akikusalimia amechukua tayari, ameenda na Iko absent, ashachukua ameenda nayo.
Naye.
Haleluya! Wanaume wanalia hapa. Haleluya! Sasa hiyo story ilipokuwa naongewa, mama mmoja akatoa maoni akasema, mimi wacha achukue ya mume wangu kwa sababu nimechoka sana. Hayo ndio maoni yake, anasema afike huku kwetu, afike huku kwetu achukue hii. Hii imenichosha hapa. Hebu fikiria, mama anaongea tena anauliza huyo mtu yuko wapi? Nataka afike hapa kwangu achukue moja iko hapa aende nayo. Sasa mama anaongea hivyo kuhusu mume wake, anamwaga mtama kwa kukue. Haleluya!
Amina.
Anasema huyo jamani, nimesikia kwa Mombasa, mwambie afike hapa, kuna moja hapa aje aende nayo. Haleluya! Karibu ndugu Karabu, mimi nilikuwa naweka msingi tu, wacha Karabu anene na nyinyi. Haleluya, haleluya. Karibu, karibu mtumishi.
Amina.
Amen, amen.
Kwa hiyo sasa.
Haleluya.
Pigia Yesu Kristo makofi. Ni jambo la kuhuzunisha tunapotoa siri zetu kwa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Laiti angekuwa na roho wa Yesu Kristo ndani yake, basi Hezekia angepata uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuongezewa miaka kule kunamletea shida, kwa sababu ya furaha. Ameona muujiza na Mungu amemsikia kweli. Hata pia sisi lazima tukajifunze hapa mambo mazuri katika safari yetu ya wokovu, tujiandae vyema. Bwana Yesu asifiwe. Nitatoa mfano huo katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Kuna mtu mmoja pale pia, huyu mtu hajatajwa jina, lakini kuna mfano aliyopewa, tuseme alitumwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu huyu alitumwa na Mungu aende kwa mji akatoe unabii ama akaombe juu ya mahali palipokuwa wanafanya uovu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mtu huyu hakutajwa jina na akapewa maagizo pale, mtu wewe nenda huko, na ukifika huko toa hili neno sawasawa na nilivyokuagiza, na utakapotoa baada ya hayo, wewe rudi nyumbani, usile kitu cha huko, usichukue kitu cha huko, hata kama watakupatia zawadi nononono.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hata kama watakufanyia nini, wewe usishirikiane, rudi kwa njia nyingine, usifanye shirika nao baada ya kuwa nimekutuma haya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusome kitabu cha Wafalme wa Kwanza 13, inasema hivi, mstari ule wa kwanza: na tazama, akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana, akafika Betheli, naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu akifukiza uvumba. 2. Basi mtu huyu akapiga kelele juu ya madhabahu na neno la Bwana akasema, ee madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, angalia moto, angalia moto, angalia mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Hosea, na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu wanaofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako. 3. Akatoa ishara siku ile ile akasema, hii ndiyo ishara aliyonena Bwana, tazama madhabahu itapasuka na majivu yaliyo juu yake yatatawanyika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu huyu aliyekuwa amepewa agizo alienda kwa mji ule na akafikisha habari, kwa sababu wale walikuwa ni watu wanafanya ushirikina mbele ya madhabahu ya Bwana. Sasa chukizo lile lilifika kwa Bwana, Bwana akatuma mtu huyu. Hata pia wewe unaweza tumwa uende mahali, uende ukawaonye, uende ukawarekebishe, ama uende ukawahubirie. Lakini utakapofika huko, sikia sauti hii ya Bwana iliyokutuma huko, usiende kufanya vitu visivyokuwa vya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Ukisoma 6, mfalme, wacha nianze 5. Madhabahu ikapasuka, majivu ya madhabahuni yakamwagika sawasawa na ishara aliyotoa mtu wa Mungu kwa neno la Bwana. 6. Mfalme akajibu akamwambia yule mtu wa Mungu, uishi sasa,
Umsihi.
umsihi sasa Bwana Mungu wako akaniombee ili nirudishiwe mkono wangu tena. Yule mtu wa Mungu akamwombea Bwana,
Yes.
mkono wa mfalme ukarudishwa tena, akawa kama alivyokuwa. Sasa mtu huyu alipokuwa akinena pale, huyu mfalme alinyosha mkono juu ya mtu wa Mungu kwa sababu anataka kumdhuru. Lakini Mungu aliye wa rehema na nguvu alimtetea mtu wake, huo mkono ukakauka ukawa kama mti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikabidi anyenyekee kwa yule mtu wa Mungu, Akamwambia, niombee hili lioniondokee kwangu. Basi jambo lile alipoomba likaondoka na likafanyika sawasawa na lile neno la Bwana. Lakini yule mtu wa Mungu alipomaliza yale maneno, alipomaliza akaanza safari ya kugeuka. Lakini mfalme akamkaribisha akamwambia, njoo kwangu, utakula ukunywe, kile utakachosema mimi nitakufanyia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Bwana alikuwa amemuonya, usile huko, usinywe huko, wewe peleka hili neno, wajue ya kwamba ni mimi niliyekutuma, badala shika njia nyingine urudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini saa zingine tunaweza kuangalia vinono. Umeenda hubiri huko, umepewa vinono vya uovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wewe nao unasema, Bwana amenituma, wacha nichukue hivi nami nikamtolee sadaka. Wewe unakuwa kama Sauli, na asubuhi Bwana anakukataa. Tusiwe watu wa kusema mambo ya rohoni. Saa zingine tutajiingiza mahali pasipo pasawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Maana tutakapofanya hivi tutakuwa tunajitenga na yeye aliyetutuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuchukue tahadhari tunapotumwa na Mungu, tuwe waangalifu na wazingativu lile ambalo tumetumwa nalo, isije rafiki yako akakudanganya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kwa hili, kwa yule mfalme alikataa, lakini kulitokea mtu wa Mungu akamshawishi, akasema hata pia mimi ni nabii mwenzako, tena angalia, mimi ni nabii ambaye nimekomaa, nimekuwa mzoefu kwa hii kazi. Sasa ninakwambia neno la unabii pia mimi. Bwana amesema njoo kwetu, njoo kwangu ule unywe, alafu uende. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema sawa kabisa, kama ni Bwana sawa. Bwana hawezi tanguka. Akikwambia jambo sikiliza kwa makini na ufuate agizo lake. Haleluya.
Amen.
Angalia sasa, anakubali kwa kushawishiwa. Sisi nasi katika wokovu wetu tusiwe watu wa kugua pang'ang'a pang'ang'a. Mtu anaweza kuja kwako akasema nimeonyeshwa wewe unabii, ama wewe utakuwa mhubiri, fungua kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu mwingine alipia mimi aliniambia kama maneno kama hayo, fungua, Roho wa Bwana uko juu yako. Lakini nikiingia katika maombi sioni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikiomba Bwana hivi naambia Bwana, hebu nipatie nuru ya hii ambayo nimesikia. Bwana ametulia, na kama ametulia, wacha na mimi nitulie hemani mwake. Haleluya. Unaweza sikiliza sauti ukidhani ni ya Mungu, kumbe ni yule muovu anakudanganya akuingize mahali pasipo, kwa sababu ya kuweka uchi wako. Utakatifu wako unautoa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu Hezekia aliwaingiza watu wale wasiofaa katika nyumba yake. Anawaonyesha hivi ndivyo ninavyopigana vita. Ukija kwangu nitasimama na neno kwa jina la Yesu Kristo, nitakuvunja vunja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jaribu kusimama katika rohoni. Yule mtu atakapokuja kwako, mwambie nimesikia, nipe muda. Zama kwa maombi. Na mtu akija kwako mgeni, usimuingize kwa chumba yako ya siri. Roho yako iwe ndio siri, usipeane ovyo ovyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Utakatifu wako uutunze, usiweke hadharani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Sasa mtu huyu wa Mungu, ukisoma hapo 20, anararuliwa na simba asubuhi na mapema, Nisome 9 kidogo kwa faida. 9 inasema hivi: maana ndivyo nilivyoagizwa kwa neno la Bwana kusema, usile chakula chochote, wala usinywe maji, wala usirudi kwa njia ile uliyokujia. Haya ni maagizo aliyokuwa amepewa na Bwana, lakini yeye akayakaidi. Sasa ukisoma nilino 10, tuseme 17, akakutana na nabii mzee pale, akamwambia pia mimi ni nabii, lakini sasa nisikilize. 18 akamwambia mimi nami ni nabii kama wewe, na malaika akaniambia kwa neno la Bwana kusema, mrudishe pamoja nawe nyumbani kwako, na ale chakula akanywe maji. Lakini alisema uongo. Unaona hayo maneno sasa. Basi mtu yule akarudi pamoja naye, akala chakula, akanywa maji nyumbani mwake. Sasa baada ya kufanya yale ambayo hakuambiwa afanye, ukisoma hapo 25, anarudi anaenda katika hiyo safari, anakutana na simba, anararuliwa, anakufa hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Pia sisi nasi, ukimtolea uchi wako shetani, atakurarua vipande vipande, akuue na akumalize, usiurithi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, dada zangu, katika nyakati hizi za hatari, si kila mtu ajaye kwetu ana nia ya kutujenga. Si kila mtu ajaye katika hemani mwa Mungu anasikiliza neno. Wengine wana misheni zao watupotoshe sisi. Ni lazima tukakae katika msingi wa Roho, tuwasikilize wanenayo na tuyachuje sana wanaoyanena, ili yasitupotoshe hata pia sisi. Ongezea Yesu Kristo makofi. Maana wengi wanakuja mahemani walio wanamtafuta Yesu Kristo, na wengine misheni yao ni watuangamize sisi. Sasa ni jukumu letu sisi Yesu Kristo atuongoze katika watu hawa. Bwana Yesu asifiwe. Wakija hapa na nguvu zao za giza zikamatwe, watetemeke hapa, pepo mchafu watoke, wabaki watakatifu kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Tusitoe uchi wetu kwao wakatuangusha hao, wakatukosesha uzima wa milele, bali sisi tujazwe nguvu mpya ya Yesu Kristo, tuwe na nguvu za rohoni. Wakija kwetu sisi watetemeke, pepo wachafu wawatoke.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na yote haya yanawezekana kwa Yesu Kristo, maana tutakapokaa miguuni kwa Yesu tutajazwa nguvu mpya za kutembea katika ubora ambao unastahili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sitaendelea sana, hayo machache. Yesu awabariki.